Yes, Baba Rabiat, usiku wa manane katika uwanja wa kimataifa wa Julius Kambarage Nyerere kuja kuwapokea mashujaa wa Young Africans.
Naam.
Kipi hasa ambacho kinawapa jeuri zaidi?
Watu wajue kwamba watu tunapenda Yanga. Sasa hivi saa 9 usiku nimekuja kuipokea Yanga. Mimi na mke wangu tumebishana. Mke wangu ameniambia ukiondoka kwenda kupokea kombe naleta bwana ndani. Na mimi nikasema ninavyoipenda Yanga, acha bwana afanye mambo yake. Na nimepiga simu usiku huu kwa jirani, kaniambia bwana kamleta. Talaka inamhusu. Ila nataka niwaambieni wana Yanga, kuanzia leo naiomba Yanga wote neno mwananchi lifutwe. Sisi sio wananchi kuanzia leo. Sisi ni wana Israeli. Unajua sifa ya mwana Israeli, anaua, ndo wanaoua ndo waliotengeneza mabomu, wakina Yesu, wakina Musa, watu wa maajabu. Yanga inafanya mambo ya ajabu, inapiga mtu nje ndani koro, Kaizer Chiefs 4. Kwa hiyo sisi Yanga tunaua. Kwa hiyo popote ulipo wewe mwana Yanga, kwanza leo wewe sio mwananchi, futa. Wewe ni mwana Israeli. Mimi nimeona Israeli. Godi Yanga mwana Israeli, Kigeregere mwana Israeli, Alikamwe mwana Israeli, na wewe kokoro uliko mwananchi, wewe ni mwana Israeli. Sifa ya mwana Israeli anaua mabomu yote mnaoyaona, mandege katengeneza mwana Israeli, na wewe umetengeneza Yanga kufurahisha nyoyo za watu. Sisi ni wana Israeli.
Kwa Yanga hii ambayo unaiona kwa msimu ujao, mnafikiri mtafika hatua gani zaidi kwenye michuano hasa ya kimataifa ambapo huko ndio mmekuwa mkitazama sana mkihisi kwamba kwa kikosi mlichonacho mnaweza mkafanya vizuri? Unaiona wapi Yanga kwenye michuano ya kimataifa?
Huu mwaka wana Yanga mnaonisikia kwenye vyombo vya habari, tusipochukua kombe la klabu bingwa miaka 9 mbele, na uhakikisheni wana Yanga kwa kikosi kilicho kikubwa cha Aziz Ki Pacome, mwaka huu nachukua kombe la CAF na nileta Jangwani. Wallahi wa bilahi, ligi sina shida nayo. Ligi hiyo naweka kikosi B. Hiki kikosi nampiga aliyempiga Simba anatukuja kutuletea aibu. Nimeenda kuleta heshima pale Kaizer Chiefs. Alikuja akanipiga 4 hapa, ina maana kwamba hapa naimwonea kama Tanzania. Nimerudisha heshima.
TV3, TV3, game on.